Naam, karibuni tena kwenye channel hii pendwa kabisa ya Amaa Films. Sasa nikwambie tu kitu kimoja ndugu mpenzi mtazamaji ambaye unaifuatilia tamthilia hii hapa mpya kabisa kutoka kwa Dubu ambayo inakwenda kwa jina la Who is He, yani akimaanisha kwamba huyu ni nani. Sasa assume kwamba umekutana na Zali kama hili hapa, yani umekutana na dogo ambaye ana uwezo wa kuona matukio yajayo, yani kiufupi anaweza kuiona future. Hivi utamtumiaje huyu dogo? Yani kiufupi ni kwamba Kasongo tunafahamu ana uwezo wa kulitambua ama wa kuona swala ambalo linatokea mbele. Ukiangalia moja kwa moja sehemu hii hapa, Dubu ambaye anatumia jina la Abduli, yani anapata nguvu nyingi sana kutoka kwa huyu dogo Kasongo, lakini hatambui kwamba huyu dogo ndiye anayemsaidia siku zote. Yani kiufupi ni kwamba Dubu amewasaidia watu wengi sana kupitia huyu bwana mdogo. Hajulikani huyu dogo ni malaika ama sio malaika. Sasa kwenye kampuni hii hapa ambayo Abdul anafanyia kazi, tunafahamu kwamba kuna watu wanaiwinda sana hii kampuni, na moja ya watu wanaoiwinda hiyo kampuni ni huyu dada, japokuwa ana pretend kujifanya ni mfanyakazi mwema sana. Leo tumeona tukio ambalo lilikuwa linataka kutokea baada ya Simon Wambula kuweza kuingia humo ndani kujifanya ni mfanyakazi, yani kujifanya ni fundi ambaye anataka kurekebisha kompyuta. Alitaka kuiba data, hii ingemrahisishia katika kuhakikisha kwamba ana haki mtandao mzima wa kampuni hii, lakini bwana Dubu aliweza kuoteshwa na yule bwana mdogo Kasongo bila ya yeye kufahamu kabisa, akaambiwa tukio zima ambalo linakwenda kutokea. Hivyo Abduli ama Dubu ameweza kusovu hili, na hii hapa imempatia hadhi kubwa sana, yani kimfupi imempatia credit kubwa sana. Lakini sasa kitu ambacho kimeweza kushangaza na ninaamini kimewaacha midomo wazi watu wengi, yani hawa watu wawili, I mean Mbaramadi pamoja na baba yake, ni kwa nini wameamua kumdanganya Abdul, yani Dubu, ya kwamba kuna kitu ambacho kimetokea katika maisha yao? Yani ni kwamba huyu mzee alimwambia Dubu ama Abduli kwamba benki wamebinafsisha mali zake. Yani kiufupi ni kwamba alikuwa ana deni kubwa sana kutokana na kwamba alikopa benki. Lakini ukijaribu kuangalia, na kama haujaelewa ndugu mpenzi mtazamaji, hebu ngoja nikusanue, ni kwamba hawa watu wawili walikuwa ni machokora, yani hakuna kitu chochote kinachoendelea na benki hapo. Yani kiufupi ni kwamba wanatafuta hifadhi. Sasa walifanikiwa moja kwa moja, kwa sababu tunafahamu bwana mdogo Mbaramadi moja kwa moja aliweza kuchukuliwa na Dubu ili aweze kulelewa. Sasa angalia moyo wa Dubu uliokuwa mzuri, lakini unamponza kwa sababu huyu bwana mdogo ambaye anaitwa Mbaramadi ambaye aliweza kulelewa na Dubu kutoka kwenye maisha mabovu sana, anaonekana kuwa na tabia mbaya. Hebu angalia huyu dogo jinsi alivyokuwa hana shukrani, na kwa namna ambavyo alikuwa akizungumza na Kasongo inaonyesha kabisa kwamba anamtesa, yani kiufupi anampatia mateso makubwa sana Kasongo, na hiki kitu anakifanya kwa siri sana, kwa sababu Dubu ama Abduli hatambui kabisa kwamba bwana mdogo Kasongo anateseka humo ndani. Lakini ukiangalia mazungumzo ya watu hao wawili, I mean Mbaramadi pamoja na baba yake, inaonyesha kabisa kwamba Mbaramadi hataki kurudi kule kwa baba yake, kwa sababu moja kati ya maelewano ama makubaliano ambayo walikubaliana na mtaalam bwana Abduli ama Dubu ni kwamba huyu mzee ajitafute, akijipata aje amchukue mtoto wake. Lakini bwana Mbaramadi jinsi alivyokuwa anamjibu baba yake ni kwa ukali, utafikiri sio mtu anayemzaa. Hii inamaanisha nini? Hii inamaanisha kwamba hawa watu wote wamekulia ama waliishi kwenye mazingira ya duni sana ambayo ni mazingira ya uchokola. Yani kiufupi ni kwamba nikwambie tu kwamba hii hapa wanaiita huyu ni nani, ni kitu kikali kabisa kutoka kwa bwana Dubu. Sasa niombe wote kwa pamoja tuweze kutoa neno moja kuhusiana na tamthilia hii hapa. Unafikiri kuna tamthilia ambayo inaingia hapa? Yani tamthilia zote ambazo Dubu alizicheza, mimi ninaona kwamba hii tamthilia bwana ni kali kuliko zote. Yani kama ulishawahi kuangalia tamthilia za Dubu, hii hapa ni pasua kichwa. Sasa tazama uwezo wa Kasongo. Kasongo bwana anatumia nguvu zake kuweza kusaidia watu. Hiki ni kitu ambacho ni kizuri sana. Watu wengi ambao wanakuwa na vipawa ama wanakuwa na nguvu ambazo kidogo sio za kawaida, wanakuwa wanazitumia nguvu zao katika kutenda mambo mabaya, lakini Kasongo anatumia hizi nguvu ambazo amejaliwa na Mwenyezi Mungu katika kuhakikisha anawasaidia watu wasiojiweza, kama tulivyoweza kuona tukio la hapo la wizi ambalo lilifanyika na wale majamaa waliiba simu kwenye bajaji, na hiyo simu ilikuwa ni ya huyu mwamba. Huyu mwamba kutokana na kwamba anajua nini anatakiwa kukifanya kwa mtu aliyemsaidia, ameweza kutoa pesa. Hii inamaanisha nini? Ni kwamba anamshukuru sana Kasongo. Sasa Jiulize ndugu wapenzi watazamaji, hivi Kasongo ni nani? Na ndo jina halisi la tamthilia hii hapa. Yani wanajiuliza huyu ni nani, hawaelewi kwa sababu tunafahamu huyu dogo Kasongo ana uwezo ambao sio wa binadamu wa kawaida. Tuweze kujiuliza, unafikiri huyu dogo ni malaika? Hapana. Mimi nafikiri huyu dogo ni malaika kwa sababu matendo yake bwana yanaonyesha kabisa kwamba hakuna, kwanza tufahamu, hakuna binadamu ambaye ana nguvu kama alizonazo huyu. Yani hawa watu walikuwepo zamani sana, miaka ya akina Musa, lakini kutokana na kwamba kwa sasa kuna mwingiliano wa matukio ya hovyo, sasa sio rahisi sana Mungu kuweza kutuacha hivi hivi wanadamu tuangamie, lazima atatuletea wasaidizi. Sasa ninahisi Kasongo ni moja kati ya watu ambao wametumwa na Mwenyezi Mungu. Nafikiri huyu Kasongo ni malaika. Hebu tuachane na hapo, tumchambue huyu bwana mdogo Mbaramadi. Ndugu wapenzi watazamaji, hivi mnafikiri ni kwa nini Mbaramadi ana tabia za hovyo? Yani ni mtu ambaye hana shukrani, kwa sababu tunafahamu hapo alipo amehifadhiwa na bwana Abdul ama Dubu. Sasa tuangalie bwana mdogo ana kisilani sana, yani kiufupi hata chipsi ambazo ameuagiza Kasongo bado anataka kuzila zote. Sasa angalia tabia na akili ya kipuuzi alionayo Mbaramadi, kutokana na kwamba humu ndani anaishi kama mtoto wa kulelewa. Yani kiufupi ni kwamba yeye ndiye chokola, lakini cha kushangaza eti anamuita mwenzake ni chokola wakati yeye ni chokola. Na hivi vyote anavyovifanya huyu dogo bwana Kasongo anafahamu kila kitu kumuhusu bwana Mbaramadi. Lakini tujiulize, ndugu wapenzi watazamaji, hivi mnafikiri kwamba bwana mdogo Kasongo ana uwezo wa kuona future tu, hana nguvu zingine? Yani kiufupi ni kwamba anavyoonekana ni kwamba ana uwezo tu wa kuona matukio yajayo, lakini hana ile nguvu ama zile nguvu za kuweza kupambana. Sasa hiki ni kitu ambacho tunatakiwa tuwe makini, lakini tuje moja kwa moja kwa mtaalamu bwana Abduli. Abduli wakati anazungumza na huyu mwanamke wakati akimhoji, yani huyu mwanamke ni kama Delila tu alivyokuwa anamhoji Samson akitaka kujua siri ya nguvu zake. Sasa huyu mwanamke pia anataka kujua siri za kumhusu bwana Abduli ama Dubu, hizo nguvu ama huo uwezo alionao wa kutambua kuna kitu ambacho kinatokea kwenye kampuni aliutoa wapi? Sasa maelezo ya bwana mdogo ama alimwambia kwamba yeye anasomea ama alishawahi kusomea kitengo cha upelelezi na ndio maana anafanya kukisia mambo ya hatari ambayo yanatokea. Sasa ndio maana anaweza kufanya kusaidia mambo mabaya yasiweze kutokea, lakini wote tunafahamu kwamba huyu bwana mdogo anasaidiwa na Kasongo, japokuwa hata hafahamu kwamba Kasongo ndiye anayetoa misaada yote. Sasa nikwambie tu kwamba like video hii, share video hii, lakini pia usisahau kusubscribe. Sasa tuje huku kwa binti huyu hapa ambaye wanamuita nani vile, wanamuita Odo. Sasa Odo bwana aliweza kugombana na dogo Kasongo, na hii ilipelekea Kasongo kuweza kutoka kwenye maisha yake, kwa sababu tunafahamu siku zote watu ambao wamejaliwa nguvu na Mwenyezi Mungu wapo wanaozitumia nguvu zao kwa ajili ya kutenda mambo mabaya, lakini pia wapo watu ambao wanatumia nguvu zao kwa ajili ya kusaidia watu. Sasa Odo yeye alitumia nguvu hizi kuweza kuwaumiza watu wengine, yani kiufupi ni kwamba yeye anaamini katika kumlinda bwana mdogo Kasongo, lakini namna ambavyo anatumia nguvu zake katika kumlinda Kasongo, hii imeweza kumkera pia Kasongo, kwa sababu tunafahamu Odo aliweza kumletea madhara makubwa bwana nani wanamuita ule jamaa wanamuita Misondo. Hii ikapelekea bwana mdogo Kasongo kuweza kutoka kwenye maisha ya Odo. Sasa mpaka sasa hivi bado anamtafuta na asijue yuko wapi, kwa sababu sio rahisi kuweza kufahamu Kasongo alipo, kwa sababu Kasongo kama anatafutwa atajua tu anatafutwa. Lakini sasa tuje tuichambue sehemu hii hapa. Tuliona moja kwa moja mtaalam bwana Abdul anataka kufahamu Kasongo kama yeye ndiye anayetoa msaada. Hivi unafikiri huu sio mtego? Kwa sababu tuliona wakati anazungumza ya maneno alikuwa anaangalia chumba ambacho Kasongo yupo, lakini sidhani kama amefahamu. Sasa tufahamu tu kwamba bwana Abduli anataka kumfahamu mtu ambaye anamsaidia, anajiuliza. Lakini pia tujiulize, hivi mtu anawezaje kukusaidia bila kutaka malipo yoyote? Sasa hiki ni kitu ambacho bwana Abduli anajiuliza sana na atakosa majibu kwa kweli. Sasa tuendelee kuifuatilia tamthilia hii.